Game umeiona jana Hatimu, Unatuambiaje?
Bila shaka.
Tuanze na wewe.
Kabla ya kuwasikiliza makocha pamoja na manahodha hapo.
Ndio.
Jana tumeshuhudia tamasha.
Tamasha, ndio.
Tamasha jana.
Ndio.
Jana tumeshuhudia tamasha kwenye zile nyasi za Mkapa, ama tunasema spectacle kwa kizungu.
Ndio.
Na umekuwa ni mchezo mzuri kwa sababu kuu mbili. Kwanza ulikuwa na msisimko, lakini pia ulikuwa na ufundi mwingi.
Ndio.
Nafikiri mchezo ukishakuwa na hivyo vitu viwili, kwa maana ya msisimko na ufundi, hakuna shaka lazima baada ya dakika 90 useme kwamba tumepata mechi yenye hadhi kubwa. Kuna watu walifika mbali zaidi na kusema pengine ilikuwa ni mechi yenye hadhi ya fainali kabisa kutokana na kile ambacho kilikuwa kimefanyika pale kwa Mkapa.
Ndio.
Lakini ukilitizama bao la Young Africans, lile ni bao ambalo limetokana na mchakato mmoja wa kimazoezi ambao unaitwa shadow play. Shadow play. Yani, na ndio maana kuna namna fulani kama mtu ulikuwa unalitazama vizuri lile goli, wale wachezaji ama wale wachezaji wale walinzi wa Simba ni kama walikuwa wamegeuzwa kama mfano wa koni hivi. Yani namna ambavyo zilikuwa zinaguswa zile pasi, Pacome anagusa anazunguka, Max anagusa anazunguka, Dube anafanya kama kuweka wall pass kwa Max, Max anafunga. Yale ni mazoezi ambayo nilikuwa nayaona kwa Antonio Conte. Yaani wachezaji 11 mazoezini ama wachezaji wa eneo la kushambulia Maulidi, mnakuwa mnapishana bila kuwa na mpira. Yaani mnacheza kwa hisia kwamba ikitokea mpira umeenda pale, mimi niende hapa. Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba ule mpira ukiwa introduced baadaye, mnakuwa mshajua pattern za kucheza. Ina maana tukiwa kwenye eneo fulani la uwanja, mimi nikiwa hapa, wewe unatakiwa uwe pale. Ina maana ule mpira sasa unajikuta unatembeza kwenye zile njia, wachezaji wakiwa wanajua nini cha kufanya mwisho wa siku. Kwa hiyo ni bao ambalo huwezi kumlaumu mtu yoyote. Yaani ni bao ambalo hata ukiwa kama shabiki wa Simba inabidi ulipongeze, kwa sababu ulikuwa tu ni mchakato kiukweli ambao unaonekana kabisa umefanyiwa kazi mazoezini, movement za wachezaji, hakuna mtu ambaye alisimama.
Ndio.
Kuanzia kwa Pacome ambaye alireceive mpira kutoka kwa Abuya, aliporeceive ule mpira, alipogonga pasi ndani kwa Maxi.
Ndio. Ebu
And was a great victory. I think we are very happy, and we want to dedicate this victory for Wananchi. I think many, many years they didn't win three games in a row. That is very nice, but we need to keep working and continue. Simba play well, but you analyze and call the game in the first half, they didn't create one chances, and we created three clear chances. In the second half, they tried to, it's logical, they come in to press us, moving the ball, but as well, I think they created only one chance. And we had this goal, the assist, they say it's not offside, the goal assist, and was clear, clear penalty to assist. Even for that, there was double the last action. But I think in the balance of the game, the derby, we must play like that. It's a must-win game. Sometimes it's nice to play beautiful football, but sometimes we cannot fighting. Our players were a warriors. I think we must be proud of them. We are a family. We building this mindset during the training. You know how is a young African, all working together. The most important is the team. We keep our feet in the land. We are humble and we know. I say talent is not enough to win in game. You need teamwork, you know, you need intelligence, and today we were intelligent, we did teamwork, and we had talent as well. It's only that, but all the credit always I gave to the players because they continue to fighting, they continue with hungry to winning, to winning, to winning, and this is the most important for me.
Bana, kocha huyo Gamondi, na nimefurahi hapo mwisho anamalizia kwamba credit zote anawapa wachezaji wake.
Miguel Gamondi wacheza na kiukweli wamecheza
Kabisa.
Ndio wachezaji wake.
kama yule Pacome Maulid.
Ndio.
Aisia, hapana, sio mchezaji wa kawaida kabisa Pacome, hapana.
No.
Na kwangu mimi jana ndio man of the match. Simvunjii heshima Max Nzengeli kwa kufunga goli, lakini wakati unafikiria goli la Max Nzengeli, angalia kazi ambayo alikuwa anaifanya Pacome Zouzoua. Alikuwa na uwezo wa kuondoka na kijiji cha watu watatu wanne na akapita katikati yao. Yaani ni mchezaji ambaye timu yako ikiwa naye basi kuna namna fulani vitu vinakuwa virahisi. Yaani ukiangalia unaona vitu virahisi. Tumsikilize Fadlu Davids, kocha wa Simba, dabi yake ya kwanza Amekumbana na kipigo.
First of all, you cannot make a decision like this, a penalty in the last minute. I watched it over, I watched the replay 4 or 5 times, and I'm not sure how you cannot give. You have to be brave. I don't care if it's the 94th minute, a penalty is a penalty. Blow the whistle, give the penalty, be brave and be clear with your decision. There was talk of VAR coming to the league. I hope this decision now in the last minute makes it clear that it's so, so necessary. You know, Yanga is a team that is 4 year, they've been together now 3 years, and we've been together 4 weeks, but it didn't look like that. My team showed spirit, they showed fight, they showed dominance. Yes, we cannot maintain our playing style now. That is normal after 4 weeks. But match by match, we'll take the positive out of this. We'll use this defeat tonight to be able to kick us on for the rest of the season. We've shown the potential of the squad, and now it's about working step by step to be able to improve. No, I think it's clear we are strengthening in our attacking department. That's clear. It's clear that we need that because you can't, with all your dominance, not score, and that we're working very hard behind the scenes to be able to strengthen that department. No, I think they're a good team, but we kept them quiet. I didn't see, we know Aziz Ki and his qualities, we know Pacome and his qualities, but we kept them quiet this evening. It was just one moment, lapse of concentration where 1 minute, 2 minutes before halftime, and that is a concentration part to be able to handle situations like that. Yeah, like I said, we're only 4 weeks into the project, and lots of positives that we can take. We're extremely disappointed. You know, we're not happy that the fans have to go through this, but I think they saw a team with fight. I think they saw a team with determination, and I think they saw a team that will compete this season.
Namsikia kocha Fadlu Davids na amelalamikia pia swala la penalty bwana.
Fadlu Davids.
Lakini nafikiri mbali na swala la penalty kuna mengine mengi ambayo ameyazungumza coach. Of course lazima angevutia upande wake, lakini kwenye maamuzi kiujumla kwenye mechi ya jana mengi hayakuwa vizuri. Young Africans wanalalamikia pia magoli yao mawili ambayo yalitafsiriwa kama offside. Kuna penalty pia ambayo ilimhusisha Stephane Aziz Ki, kwa kulikuwa kuna makosa pande zote mbili. Kitu ambacho nafikiri kimemfurahisha Fadlu, huyu kocha wa Simba, kwanza kuona wachezaji wake wakiwa na ile fighting spirit uwanjani, mentality yao ya upambanaji, na nafikiri hichi ndio kitu ambacho Simba walikimiss kwa muda mrefu sana, kuona wachezaji wao wakiwa wanaipambania jezi yao pale uwanjani, na hichi ndio kitu kikubwa ambacho mimi kimenifurahisha jana kwa Simba. Kwa muda mrefu sana sijaona hii spirit kwa wachezaji wa Simba iliyoonyeshwa na jana, kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, energy ya hali ya juu bila mpira. Watu wana fight sana, wana press, wanafika kwenye matukio one on one, hata kama walikuwa wanapitwa, lakini bado walikuwa wanaonyesha ule upambanaji, hawakuwa wanyonge kama ilivyokuwa season iliyopita.
Ndio.
Na nafikiri intensity ambayo wameiweka wachezaji wa Simba kwenye mechi ya jana, hii ndio inatakiwa iwe standard, isishuke, isije ikawa ni dhidi ya Young Africans tu. Inatakiwa kila mechi ambayo wataenda kuiface mbeleni, intensity inatakiwa iwe hii. Kujali jezi ya klabu yako inatakiwa kuwa ya namna hii. Madhaifu mengine nafikiri yanajadilika, hata kocha wao wamezungumza, walikuwa saa nyingine walikuwa wanatoka kwenye ile style playing yao, na inaeleweka kwa nini. Hili ni group la wachezaji ambalo halijakaa pamoja hata kwa miezi miwili, kwa hiyo unategemea kwenye baadhi ya maeneo muelewano kutakuwa mzuri sana. Kuna wachezaji wengi sana ambao wameingia, coach pia mpya, system ambayo wanaitumia ni mpya kwa baadhi ya wachezaji, na kupata combination play saa nyingine inakuwa ngumu sana, hususan kwenye eneo la mbele, kwa ajili wapinzani wanalifinya sana, watu wanafika sana kwenye maeneo. Kwa hiyo kwa nyinyi ambao mna umiliki wa mpira, eneo la mbele kupata settled play inakuwa sio rahisi, na yes, na ukiangalia jana Simba eneo la mbele kidogo kulikuwa kuonekana hakuna maelewano mazuri, mchezaji mmoja mmoja labda ndio aamue labda kufanya kitu, distance baina ya mchezaji na mchezaji ilikuwa kubwa sana.
Ndio. Sio rahisi.
Kuna muda ulikuwa unamuona yule Mutale akichukua mpira atalazimisha kudribble nao umbali mrefu sana ili aweze kuconnect na mwenzake. Balua pia ni hivyo hivyo, Ahoua pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo